Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahijjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu zangu, leo ni mwendelezo wa somo la mustalahul hadith katika kitabu chetu hiki kinachofahamika kama Taisiru Mustalahil Hadith ambacho kimetungwa na Dr. Abdurrahman Suyuti, na leo tutaelezea kuhusiana na hawa maimamu wawili, Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Je, wameienea sahihi au kuishika? Kinachokusudiwa hapa katika vitabu vyao walivyoviita kuwa ni vitabu sahihi, wameweka hadithi zote sahihi na kuzishika, au wameweka baadhi tu ya hadithi sahihi na nyingine wakaziacha? Hili ndilo ambalo twatakiwa tujifunze siku ya leo, na nitaanza hal istawiba sahiha au iltazamahu. Je, Bukhari na Muslim wameienea sahihi au kuishika? Jawabu hapa, lam yastawibi al-Bukhari wa Muslim sahiha fi sahihaihima. Imamu Bukhari na Imamu Muslim hawakuienea sahihi katika vitabu vyao, wala altazamahu, wala kuishika. Kwa nini tunasema hivyo? Faqad qala al-Bukhari, kwani kwa hakika alikwisha sema al-Imamu al-Bukhari, ma adkhaltu fi kitabi al-jami'a illa ma saha wa taraktu min as-sihahi li hali tuli. Akasema sikuingiza katika kitabu changu hiki nilichokiita Al-Jami' isipokuwa nimeingiza zile hadithi zilizoswihi na nikaacha miongoni mwa hadithi nyingi sahihi kwa kuchelea kwamba kitabu kinaweza kikawa ni kirefu. Kwa hiyo tunapata jawabu kwamba Bukhari hakuienea sahihi au kuishika kwa maneno yake yeye mwenyewe. Waqala Muslim, na akasema al-Imamu Muslim rahimahullah, laisa kullu shay'in indi sahih. Akasema laisa kullu shay'in indi sahih wada'tuhu hahuna, sio kila kitu nilichokiweka hapa kwenye kitabu changu hiki kuwa ni sahihi. Innama wada'tu ma ajma'u alayhi, hakika si vinginevyo nilivyoweka mimi ni vile ambavyo wamekubaliana juu yake. Yani anakusudia ni zile hadithi ambazo kumetimia ndani yake masharti matano kama tulivyotangulia kuyasema. Kwa hiyo utaona Imamu Bukhari yeye mwenyewe anathibitisha kwamba hakukusanya hadithi zote sahihi, bali kuna hadithi nyingi sahihi ambazo ameziacha. Kadhalika al-Imamu Muslim. Wa hal fatahuma shay'un kathirun au qalilu min sahihi, na je hao mashekhe wawili hao Imamu Bukhari na Imamu Muslim vimewapita vitu vingi au vitu vichache katika hadithi ambazo ni sahihi? Qala Al-Hafidh Ibn al-Akhram, amesema mwanawachuoni Al-Hafidh Ibn al-Akhram, lam yafutuhuma illa al-qalil, havikuwapita hao maimamu wawili isipokuwa vitu vichache sana.
Wa unkira hadha alaihi, na ikakanushwa juu yake kauli hii. Wapo waliopinga kauli hii, lakini yeye Alhafidh Ibn al-Akhram anasema lam yafutuhuma illa alqalil, havikuwapita Bukhari na Muslim isipokuwa vitu vichache sana katika zile hadithi sahihi, lakini kauli hii imepingwa. Wasahihu annahu fatahuma shay'un kathir, na kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba pana vitu vingi vimewapita maimamu hao. Faqad nuqila anil Bukhari, imepokelewa kutoka kwa Imamu Bukhari annahu qal, kwamba yeye mwenyewe alisema wama taraktu min as-sihahi akthar, na nilichokiacha miongoni mwa hadithi sahihi ni hadithi nyingi. Waqala, na akasema ahfadhu mi'ata alfa hadith, mimi nimehifadhi hadithi 100,000 ambazo ni sahihi, wa mi'atai alfa hadithi ghairu sahihi, na nikahifadhi hadithi 200,000 ambazo sio sahihi. Sasa ikiwa Bukhari yeye mwenyewe anasema amehifadhi hadithi 100,000 ambazo ni sahihi na akahifadhi hadithi 200,000 ambazo sio sahihi. Kwa hiyo tunasema kwamba fatahuma shay'un kathiri, kwa maneno yao wao wenyewe vimewapita vitu vingi. Kwa leo tutakomea hapa, lakini darsa inayofuata tutazungumzia kama iddatil ahadithi fi kulli minhuma, kuna idadi ngapi ya hadithi katika kila kitabu kimoja miongoni mwa hivyo vitabu viwili, Imamu Bukhari pamoja na Imamu Muslim. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.